Twende tukatazame taarifa kubwa ambazo zinazoendelea kupamba kasi kwa sasa kunako klabu ya soka ya Simba. Nipo na taarifa ya kikosi cha mnyama wekundu wa Msimbazi Simba, hasa mara baada ya kuweza kufanya usajili wa kutosha kwelikweli, lakini pia kuna taarifa ya mechi ya kirafiki ambayo iliweza kuchezwa hapo jana. Bila shaka ni moja kati ya mchezo wa kibabe kweli kweli ambao uliweza kufanyika katika mji wa Ismailia, lakini kuna taarifa za sajili mpya ambazo sofa zinakwenda kutambulishwa kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika majira haya ya kiangazi. Tumeweza kuona kwamba Simba wakiwa wanaendelea kufanya maboresho makubwa ya kikosi chao, hasa kuhakikisha wanafanya vizuri zaidi katika michuano mbalimbali. Tukianza na taarifa ya mechi ya kirafiki ambapo hapo jana klabu ya soka ya Simba iliweza kupoteza mchezo wa kirafiki dhidi ya NP Football Club, moja kati ya mchezo ambao uliweza kumalizika huku Simba Sports Club wakiwa ameweza kuchezea kipigo cha goli 4-3. Tumeweza kuona kwamba jitihada mbalimbali za wachezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambazo walizozionyesha siku ya jana, lakini pia tuliweza kuona kwamba Simba Sports Club waliweza kuchezea kipigo katika mchezo huo. Twende tukatazame kikosi sofa kinaonekana kuwa kimeweza kumshawishi kocha Fadlu Davids, moja kati ya kikosi hatari kweli kweli, kikosi ambacho sofa mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba watakwenda kuenjoy nayo. Tukianza na kwenye safu ya ulinzi ambapo Musa Pimpin Kamara ndiye golikipa namba 1 ambaye ameingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza cha kocha Fadlu Davids, licha ya Simba Sports Club kuingia sokoni kuwawinda magolikipa kadhaa hivi, lakini Pimpin Kamara kwa sasa ameingia katika safu hiyo ya ulinzi akiwa kama golikipa namba 1. Lakini kwenye upande wa namba 2 utamkuta Shomi Zawei Salum Kapombe, moja kati ya beki ambaye amecheza kwa kiwango kikubwa kwelikweli kunako klabu ya soka ya Simba. Lakini kwenye namba 3 yuko Mligo. Huyu ni usajili mpya ambao tumeweza kuona kwamba uliweza kutambulishwa kwa mbwembwe kubwa, ndiye mrisi sahihi wa Mohamed Hussein Tshabalala, moja kati ya beki ambaye sofa tumeweza kuona kwamba amesajiliwa kwa ajili ya kuja kuziba pengo hilo. Namba 4 utakutana na Hamza, moja kati ya beki ambaye tumeweza kuona kwamba hivi karibuni amekuwa katika ubora wa aina yake. Lakini namba 5 yuko Rushine De Reuck, moja kati ya mchezaji kutoka pale South Africa. Lakini namba 6 utamkuta Yusufu Kagoma. Lakini kwenye upande wa namba 8 ameingia Alassane Kante, moja kati ya usajili mpya sofa ambao uliweza kufanywa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mohamed Bajaber ameweza kuingia katika kikosi hicho akiwa anacheza namba 7, huku kwa upande wa namba 11 utamkuta Elie Mpanzu. Namba 10 yuko moja kati ya mchezaji ambaye hivi karibuni anakwenda kutambulishwa, bado hajatambulishwa, Neo Maema, lakini Soa.